Za kitaifa, ambapo kampuni ya Barrick Gold Mine imekubali kuilipa serikali dola milioni 300 za Kimarekani kama fidia ya uchimbaji wa madini.
Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Barrick Gold Mine Profesa John Thornton ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa majadiliano ya pamoja ya mgao wa mapato ya madini ya dhahabu baina ya kampuni hiyo na serikali ya Tanzania. Tupate taarifa kamili.
Mazungumzo ya mgawanyo wa mapato ya madini ya dhahabu kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Barrick yamekamilika, ambapo pande hizo mbili zimefikia makubaliano ya pamoja Ikulu jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kutiliana saini makubaliano hayo, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Barrick Gold amesema wamekubali serikali kumiliki hisa za asilimia 16 kwenye mgodi na kupata mgao wa faida ya asilimia 50 kwa 50.
Say is that this partnership we are very excited about because not only will it be important and valuable and successful in its own right with respect to the existing assets, but we view this as creating the potential to build a very compelling business inside Tanzania and in this part of Africa.
Kwa upande wake, waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema kampuni ya Barrick imekubali masharti yote ya sheria mpya ya madini, ambapo mapato yote ya kampuni hiyo yatawekwa kwenye akaunti zilizopo hapa nchini.
Kwa sisi wenye asilimia 16 na wao wenye asilimia zaidi, itakapokuja kwenye mgao ni 50 kwa 50, 50-50. Pia Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo haya, katika huo mwelekeo mpya, tumekubaliana kwamba migodi hiyo itaweka fedha zao zote za madini katika akaunti zilizopo hapa nchini. Mazungumzo yetu ni kwamba makao makuu ya kampuni hiyo yawe Mwanza, ingawa wanaweza kuwa na kampuni nyingine, ofisi nyingine sehemu nyingine.
Akizungumza baada ya kukabidhiwa ripoti ya makubaliano, Rais Dr. John Magufuli ameishukuru kampuni hiyo kwa kukubali kukaa mezani na kujadiliana, huku akiitaka kuboresha mazingira ya watumishi na huduma za jamii katika migodi.
Sasa watatengeneza structure nzuri ya watu watakuwa wanakaa nyumbani kwao, wanapelekwa kwenye magari mazuri, wanakwenda kufanya kazi na wanarudi nyumbani kwa familia zao. Huu nao ni mwelekeo mpya. Tumeseti mwelekeo huu, haujawahi kufanyika mahali popote Afrika, haujawahi kufanyika, na nina uhakika nchi nyingi sasa katika Afrika na duniani kwa ujumla zitakuja kujifunza Tanzania.
Pia Rais Magufuli amesema kiasi cha shilingi bilioni 700 ambazo zitalipwa zitapelekwa katika miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo miundombinu na afya.
Tunaipeleka kwenye miundombinu, kwenye madawa, kwenye huduma za jamii na kadhalika. Lakini kwenye masuala mengine ya kulipa kodi, nilikuwa na check documentation hapa, kodi zingine zitaendelea kulipwa kama kawaida. Kwa hiyo ukijumlisha kwa ujumla wake ni faida kubwa.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesema pia majadiliano yaliyofanywa kuhusu mchanga wa dhahabu yanatakiwa kufanywa kuhusu madini ya almasi na tanzanite ili kuifanya Tanzania kunufaika na rasilimali zake. Gloria Michael, TBC.